Hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Tuzo katika ndoa zetu ni kufanikiwa kuishi pamoja bila kutengana mpaka mwisho wa maisha yetu, kwamba ni kifo tu kitakachokuwa kimetutenganisha. Hiyo ndio tuzo ya wanandoa, huo ndio ushindi wa wanandoa, hayo ndio mafanikio ya wanandoa, hiyo ndio taji ya ndoa, kwamba tumepiga mbio katika mashindano ya ndoa zetu mpaka mwisho na tukaweza kutekeleza agizo la Mungu kwamba tusitengane, ni kifo tu kipate kututenganisha. Sasa hatuna budi kujua tangu mapema kwamba haya ni mashindano, hizi ni mbio. Mbio zenyewe zinazotajwa hapa ni mbio ndefu, kwa namna ile inavyotajwa kwa jina la marathon, sio mbio fupi. Maisha ndoa ni maisha marefu. Wengine wanaweza kudumu katika, wanaweza wakaishi miaka 50, miaka 60 katika ndoa. Ni safari ndefu, ni mbio ndefu, sio mbio fupi za muda mfupi. Na wale wakimbiaji katika mashindano ya riadha, katika mbio ndefu, wanajua kwamba wengi huwa wanaanza kwa nguvu sana katika mashindano hayo, lakini unaweza kukuta umati wa watu, unaweza kuanza hata watu 10,000 katika mashindano, lakini wanamaliza wachache sana, wakati mwingine 20 tu. Wengi wanaishia njiani, na kunakuwa na vizuizi vya kila namna katika mbio ndefu. Mbio ndefu za namna hiyo hupangwa katika maeneo ambayo kutakuwa na vizuizi vya kila namna, ili kumjaribu yule anayepiga mbio kwamba ataweza kukabiliana na vizuizi vyote mpaka mwisho. Kutakuwa na milima, milima itakuwa na vizuizi. Kutakuwa na changarawe na mchanga, itakuwa na vizuizi. Kutakuwa na mitelemko mikali, itakuwa ni vizuizi. Kutakuwa na upepo ambao utamzuia mtu yule kusonga mbele. Kutakuwa na kila namna ya vikwazo vya namna hiyo ambavyo mwanariadha wa mbio ndefu hana budi kuvikabili na kuvishinda. Vizuizi hivyo wakati wote itamchosha mkimbiaji. Natafikia.